Na naangusha chopa yangu pale. Anga, pande hii wananionea wivu, acha nijaribu. Hii pande iko na bazuu, bazuu ana shida. Bazuu ana shida mimi nikiendesha chopa. Ninaamini Mungu nilandishe chopa yangu pale. Alafu nipewe hii mic niwaambie nilikuwa naenda na nduthi na leo niko na chopa. Niko na maono. Nasema niko na maono. Hallelujah. I have a vision. So what kitu cha kwanza cha watu walio na maono, apostle, hawaishi hivi hivi. Hata pastor walio na vision hawezi kaa kama pastor wengine. Kuna vitu maono huzuia watu kufanya. Watu wenye tuko hapa, mimi nawaomba hivi. Let us take care of ourselves because of the vision we carry. Do you know wengine wenyu hapa, nyinyi ndio role model wa familia zenyu. Madhe yako akitisha watu home, ai, wewe ndio kusema. Alafu kwa hapa joka, wewe ni joka. Na madhe wewe ndiye anategemea. Mpaka kwa chama anaambia watu niko na kijana wangu ako Nairobi. Kama sasa Sifuna kama ako Nairobi na unajua kule Sifuna ametoka, si lazima wazazi wake waongee sana. Alafu waingie home na t-shirt kama hiyo ya Man U, timu ya kupiga pigwa. Arsenal yo, waliotusema, waliotusema, waliotuongea. Hallelujah. Some of us here, we are the role models in our family. Our parents are looking up to us. Ukiuliza wazazi wako ile imani wako nayo na wewe, you cannot afford to live anyhow. Na ninaombea kila mtu ambaye Mungu amekupatia nafasi ya kuingia kwa hii nyumba ya Mungu. Hakuna mtu atatoka hii mlango ataishi hivi hivi. Nasema ataishi tu hivi hivi. We are going to take care of our life. Kwa sababu gani? We have a vision. Obama alisimama akaambia America, I have a vision. A young man from Africa going round in every state. Akienda wapi? Anawaambia I have a vision. Akienda Texas, anawaambia niko na maono. Akienda Atlanta, anaambia America, I have a vision. Alipoendelea akaigeuza, akaambia wa American, yes we can. Yes we can. Ilifanyika haikufanyika? Ninaomba usiku wa leo Mungu akupatie maono ndio uache kuishi useless life na maisha ambao unajiona kama wewe ni bure. Nataka nikuambie, Yusufu alikuwa na maono siku moja atakuwa mkubwa katika hiyo nchi. Anaambia baba yake, nimeona maono, ndugu zangu zote wakiniinamia. Alafu akaleta ya pili, akamwambia hata wewe na mama, ndoto ya pili nimekuona kwa hiyo group. Aya, mzee akauliza, kijana, hivyo ndio mandom zimekuonesha? Akamwambia, daddy, vision ya kwanza, all my brothers were bowing to me, lakini hii ya pili, hata wewe najua na mwezi ilikuwa kwa hiyo group. Ule anasema hivyo ako 17 years, ako malishoni, si ndio maana nilikwambia underline 17 years, lakini anasema niko na maono, nimeona hata wewe daddy na mama mkinitegemea. You can imagine, this is a young man with a vision. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu Yusufu alijua ako na maono. Ukifuata maisha ya Yusufu from chapter 37 mpaka akuje kukufa, hakuishi a useless life. Kuna chapter moja, kuna mama alijipa. Mnasomaga Bible? Kuna mama alifanya nini? Alijipa. Eh? Hapa sijui ni wangapi naweza ondokea hiyo koma. Mama akafanya nini? Mzee ako shughuli. Jamaa alikuwa ameaminiwa mpaka mdosi wake alikuwa anamruhusu anaweza ingia bedroom. Akiwa ana clean bedroom, mkoro akasimama nyuma yake. Jamaa akaangalia kiroma, akakompea na vision. Akasema hii ni kiroma ya dakika 10, lakini hii vision ni kubwa kuliko hii kiroma. Ninataka kuacha kiroma nifuate maono. Kuna watu hapa, kuna vitu hatutafanya mama kwa sababu ya maono tuliyobeba. Bwana Yesu asifiwe. Pastors, kuna watu wataingia kwa ofisi, Tuwaambie dakika 5 haiwezi wa maono Mungu ameweka juu ya maisha yetu. Kwa sababu ya maono, Yusufu hakuishi kama mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninawaambia wengine wetu mkireceive vision hapa, watu watafikiria ni maringo mko nayo. Kuna watu wanakuambia utumie pesa zako na vitu zingine. Unasema siwezi pigwa na baridi siku mzima. Alafu mtu mwingine ameningojea place ati nikalie stool haina balance, apige dhao yangu yote. Na mimi nimepiga siku mzima kupiga squad za nduthi ujaze dhao, mimi najua si mchezo. Mimi nilikuwa nabeba squad zikiwa 50 bob, squad ile mrefu sana. Kupiga squad hivi ujaze dhao ya nduthi, wapendwa, si mchezo. Watu wako na vision. Unaweza sema ninakataa ati napiga dhao mzima siku mzima, alafu mtu mwingine amenichorea, ameendea vitu na Probox, sijui Kangeta, sijui hii ni ile, hii ni mbere. Mbere gani? Hakuna. Watu wako na maono, hakuna mbere inawatisha. Wangapi hapa wanasema nitaishi vizuri kwa sababu niko na maono? Yeah. I want to say this with all humility. Apostle, I did my first 4-bedroom house when I was 28 years old. My first 4-bedroom house. Nani ananijua hapa kabla niokoke? By the end ndio nikihubiri kitu ndio inaingia vizuri. Let me see nani ananijua kabla niokoke hapa. One hand inua vizuri ndio watu nikisema iwe ni wewe unasema amen alafu mnaangalia ule. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Nikiwa ninapiga hustle ya nduthi. Nikiwa napiga hustle ya nini? Nilijinunulia ng'ombe yangu ya kwanza ya dairy milk. When I was doing the hustle ya nduthi. Nikajinunulia, Mungu akatuma nikaangukia. Nikaenda place inaitwa Irana huko Kiambu. Nikanunua ng'ombe ilikuwa inakamuliwa maziwa mpaka mama yangu ananiuliza nilitoa wapi hii. Nikiwa napiga hustle ya nduthi. Nikiwa napiga hustle ya nduthi, nilitoka hapa nikaenda maili 7, nikasukia wife hao. Unakumbuka kala hao nilikwambia ka kwanza? Nikakasuka na nduthi, kalikuwa na picha ya Arsenal. Nyie mkuta mtu alikuwa anaitwa Thierry Henry. Nilikuwa nimepiga picha ya Thierry Henry kutoka juu mpaka chini na ninapiga hustle ya nduthi. Vision. Somebody say vision. We cannot afford to live anyhow if you have a vision. The first step ya kuingia kwa succeed ni kuwa na maono. Yusufu anasema niko na ndoto, niko na maono. Ninataka nimalizie niseme hivi. Hakuna maono utimia na siku moja. Hakuna maono utimia na siku ngapi? Moja. Lakini sikieni niseme hivi. Kama uko hapa kwa hii maisha, mahali hii speaker iko na mahali unataka kuenda ni hapa, unaweza anza kila siku kupiga hatua moja. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuanzia mahali tuko leo. I thank God for the church I'm pastoring today. Kanisa ya kwanza mimi nilikuwa na pastor Chairman Sifuna had 15 members. 15 members. Ambayo leo hata waimbaji wangu wa praise and worship ni wengi kuliko 15. But that is where I started. Mkiona mahali tuko leo haikufanyika the same day. Nataka niseme hivi, watu walio na maono inaweza kosa kutimia leo, lakini tunaweza fanya kazi kila siku tukimiaminia Mungu kuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna mtu anaamini hiyo ya kwamba we can start slowly. Sikieni, kila safari mnaonaga mrefu aje, ukikanyaga hatua moja umeanza kupunguza urefu wa hiyo safari. Kuna wengine hapa mnangojea sijui nini ifanyike. You can start where you are. You can start where you are. Bwana Yesu asifiwe. Sina wakati wa kueleza, maana nilisema this is not my show, na sija kuja hapa mimi nijioneshane. Mungu, Roho wa Mungu tu alinituma nije niwaambie hivi ya kwamba kitu kimoja kinasaidia watu kufaulu. Najua utapata forum zingine mingi, maana sitaki leo tuchelewe ndio muende mkapige hustle. Najua kuna wengine hapa Mugo wameshaanza kupiga simu na tutaki muwakosee, si ndio? Lakini msijali, hata hiyo mtapita. Tulikuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tulikuwa hapo. Kuna siku utaikaa vile utakula kile unataka, uvae kile unataka, uendeshe kile unataka, ulale mahali unataka. Nasema ulale mahali unataka, uvaage kile unataka. Kwani hamuamini hiyo story? Bwana Yesu asifiwe. Yeah, it is possible. Inawezekana. Mwezi ujao ninaenda wa Marekani. Ninaenda state 5. Naenda state ya kwanza inaitwa Ohio. Nitoke Ohio niende Delaware. Mimi nilikuwa naongea hivyo ndio ujue mtu wa nduthi anaweza fanyika kitu.
Na ninangojewa na wazungu. Na mimi nisoma Ngondo Primary School hapa. Na wazungu wananingojea airport hii mwezi ijao. Na ninawaambia lazima wakae hapo. Sikia, haijalishi mahali uko leo. If you have a vision, kuna Mungu hutimiza maono. Mimi nikiwaangalia hapa, naweza waambia hakuna mtu bure ameingia kwa hii nyumba. Kitu ya kwanza inakuambia wewe ni mtu wa maana ni kama ulikubali kukuja hapa. Unajua kuna watu hata hii mkutano unasikia watawauliza hapa. Wazee, kwani mkutano ishaisha? Mimi nilikuwa nafikiria mkutano iko next week. Hawashikanishi. Wewe jipigie makofi umekumbuka date. Usijipigie. Hallelujah. Number one is to have a vision. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa kusema hivi, maono tukiwa nayo, kitu kimoja maono hutusaidia wakati tuko na maono katika maisha yetu, inatusaidia kuishi maisha iliyo na malengo na iliyo na mwelekeo. Nataka niombe. Mtaniruhusu niombe? Apostle anakuja hapa maana Mungu amempatia neema mingi. That is why he's an apostle. Na ataongezea mengi. Na mimi nawa promise tutakuwa na forum nyingine, si ndio? Tukiwa hata mimi nikiguzwa niwaalike Pefa, si mtakuja pia? Si ndio? Yeah. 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 Tunaweza ongea. Apostle is my brother. Tunaweza ongea naye tu anipatie hii through pass. Hiyo point nyingine niongelelee Pefa ama turudi tu tena. Si inawezekana? Pasi. Yeah. Let me tell you. Pengine watu wanaweza kosa kuambia kama church. Apostle, you have not wasted a single shilling. There is a seed we are planting today. Some of these people, you will meet them one day, and I prophesy from this altar, you will meet with them at the airport. Na watakukumbusha kile umefanya leo. They will remind you. They will remind you. They will remind you. Nilikuwa na share na chairman wetu Pastor Steve kuhusu pastor moja huwa ninaenda kumtembelea Nanyuki. Juzi nimembebea shopping mpaka akaniambia sasa my son, sasa hii chakula na tuko na mama wawili tutapeleka wapi? Do you know why I love that pastor? Wakati nilikuwa na hasu hapa Kamulu, huyo pastor alikuwa anapita tukicheza ball pale Kamulu. Ananiambia you carry a special thing in you. He was the first person who prophesied to my life. Nilikuwa tukimaliza ball, alikuwa na sponsor tutona twa mpira. Si mliona nichezesha tona, Bazu anajua. I was giving back to the community because hapo ndio alikuwa anatukuta kwa ball. Bazu, what you are doing, you are not wasting time. Huyo pasi alikuwa ananikuta hapo ananiambia, na sasa hiyo niko mandom zangu veve imeshika. Alafu ananiambia kuna kitu ndani yako. There is a seed in you. Every time I travel, lazima nimnunulie suti mzuri, nimbebee, nimletee. Hakuna nchi nimeenda sijamletea suti. Huwa namwambia, Dad, you are the first person. Na sio wa Pefa, alikuwa tu Mungu amemtuma kwa mission. Namwambia you are the first person ambaye alinizungumzia maneno nikaacha kujidharau. Na akaniambia siku moja, akanisimamisha akaniambia, one day you will be a great man in this nation. I'm still waiting for it. Nasema I'm still waiting for it. Nataka niwaambie kuna watu wako kwa hii kanisa, kuna mbegu Mungu anaweka leo ambayo itakuliwa na vizazi na vizazi. Simameni tu kwa dakika moja, simameni tu kwa heshima, kwa heshima tu, kwa heshima, kwa heshima. Nataka tufanye ombi moja peke yake. Apostle atakuja kuongea mengine. Nataka tumuombe Bwana. Yusufu kwa sababu ya kuwa na maono hakupoteza mwelekeo. Kuna watu wako hapa, pengine kuna maono ulionayo na unasikia kuvunjika moyo. Nataka kukuambia katika hii madhabahu, in the appointed time itatimia. Ebu patia watu high five wawili, waambie ipo siku, waambie ipo siku. Nasema waambie ipo siku. Ipo siku, iko siku. Hallelujah. Inua tu mikono yako, tuinue tu mikono yetu juu. Na ningependa umwambie tu Bwana nisaidie. Usifanye ombi ingine. Nasema usifanye ombi ingine. Mwambie Bwana nahitaji msaada wako. Mwambie Bwana nisaidie. Kila mtu hapa anajua Mungu. Nasema inua mikono yako. Mwambie Bwana nahitaji msaada wako. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Oh, Bwana uliyenisaidia, uliyesaidia hawa watumishi wa Mungu, hawa ni wanao wameinua mikono yao. Bwana wasaidie, Bwana wasaidie, Bwana wasaidie, Bwana wasaidie. Tukiwa kwa hiyo hali ya maombi, kitu kimoja Mungu alifanya kwa maisha yangu mwaka wa 2007 tarehe 7 mwezi wa 7, niliamka asubuhi Nilikuwa nimelala nikiwa mlevi, niko na sigara. Nikaamuka asubuhi nikakuta my elder sister, nikamwangalia straight kwa macho, nikamwambia my sister, kuanzia leo nabadilisha maisha yangu, sitawahi kunywa tena, sitawahi vuta tena sigara. Nikamtolea sigara nikaziweka chini, nikamwambia nimeenda kupeana maisha yangu kwa Yesu. From 2007 mpaka leo sijawahi rudi huko tena. Mimi siwezi ondoka kwa hii madhabahu kama sijauliza. Haleluya. Kama sijauliza. Ni nani hapa anataka kufanya uamuzi kama hiyo nilifanya? Sikia, mimi najua mpendi history hapa mbele. Mimi hata sikuiti hapa mbele. Mimi nataka kuongoza watu wawili watatu. Mimi nilifanya hiyo uamuzi ndio imetuma leo nimepiga suti. Hiyo uamuzi ndio inatuma next month naingia ndege from a village 207. Nikapiga magoti nikaongozwa na mhubiri. Kasema, young man, sema nyuma yangu, Bwana Yesu. Nikasema Bwana Yesu. Nikiwa hata sija ulevi haijaisha. Today I am a bishop. Nina oversee makanisa ya Pefa kutoka hapa. Kanisa langu la mwisho liko Tala. Mtu aliokoka akiwa amelala akishikisha. Wapendwa, it is possible. Na hii sio scam. Nasema hii sio scam. Hallelujah. Ningependa kila mtu ainamishe kichwa chake. Usiconcentrate nani tunaombea. Sisi tunataka kuconnect mtu hapa na destiny yake. Uko hapa na Mungu amekuleta kwa hii ibada. Na unasema hata mimi mhubiri, kuna mambo yamenichokesha. Kuna mambo nimeng'ang'ana nayo muda wa kutosha. Na ndio maana Mungu alinileta kwa kanisa. Ningependa uniombee. Si kazi yako kuangalia nani wanainua mikono. Lakini kama uko kwa huu mati na unasema nikiwa hapa tu niko niombee, hebu nioneshe kwa mkono wako. Ungependa kuokoka, unasema nataka kubadilisha life. Wengine wote tuweke mikono chini. Nataka wale tu ambao wanataka kuokoka. Inueni vizuri. Inueni vizuri. Oh God. Look at these hands. Angalieni hii mikono. Apostle, hii ndio maana Mungu aliita hii mkutano, ili hii mioyo ipokee Yesu. Sikieni, sikieni. Kama hamwaibiki injili kama mimi, please nakuomba kwenye, usiogope yote. Kimbia hapa tukuombee wokovu. Kimbia, kuja, kuja. Mwenye wameweka mikono juu, usiogope watu, wewe kuja, kuja. Asante, asante. Wow, wow. Angalia kile Mungu wetu anaweza fanya. Usiogope watu, usiogope watu, usiogope watu, usiogope watu. Ndio maana hii mkutano, kujeni, kujeni. Hiyo ndio uamuzi nilifanya 2007 na Mungu amenifanya kile niko leo. Hakuna mganga nilienda kwake, nilienda kwa Yesu. Mkikuja angalieni pande hii ya madhabahu, pande hii ya Mungu, angalieni huku. Good. Wow, wow. Usibaki hapo. Usibaki media kidogo tu tufanye hii. Hii ndio kila kitu. Hii ndio everything. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii malaika mbinguni wamesimama stand still. They are in standing mood because of these people. Sikieni. Apostle, I don't care how much you have spent because of this meeting. These lives are more than millions. Hii ni zaidi ya pesa. Wale mmekuja hapa mbele, sikieni. Nilisimama mbele ya pastor 2007 vile mmesimama. Vile niliokoka nikarudi base, watu wakasema wewe wacha, ni doa una. Hii ni kusota imekupeleka hivyo. Wale waliniambia hivyo, leo ni washirika wangu. Wanaweza kuambia huyu Mungu ni wa ukweli. I assure you today, na mimi nataka, I'm ready to be taken to account. Kama kile mmefanya leo ni kuwatupanisha, then neno la Mungu liwe juu yetu. Sikieni, hii ndio uamuzi bora unaweza fanya kwa hii maisha. Kuna watu wamebaki wachache, nataka tuombe. Kuna watu wamebaki wachache. Pastors, I want every pastor to stand next to somebody. Please, that's why we came. Pastors, kujeni, kujeni, kujeni pastors. This is very important. Apostle, hakuna shughuli inapita hii. Hii ndio kila kitu. Pastor, kujeni tu mbele. Kujeni tu. Oh, yes, asante. Wale pastor wanajua kuongoza watu kwa toba. Tunataka tuweke kila mtu awe na mtu. Kuna watu wamebaki. Nasikia, nasaidika. Moja. Kuna watu hapa bado wanaaibika. Nataka tukupatie nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Uko hapo bado unajiuliza niende nisiende. Kuna mtu anajiuliza na watu ndio hao, asante. Tuwaruhusu tu wa join wengi. Usikupitwe na leo, usipitwe. Hebu sikia, Mungu alikuona last month na akasukuma nabii wa Mungu kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Songea tu, songeni, songeni.
This is the best decision you can make. Afadhali tukose chakula, lakini mtu leo tumuunganishe na hatima yake. Nasema kuna mtu tunaunganisha na hatima yake. Niko karibu kumaliza, nipeane hii microphone ili program iendelee, lakini nasikia bado kuna wawili.